Fahamu historia ya waasi wa Red Tabara. Waasi wa Burundi wapatikanao katika mkoa wa Kivu ya Kusini huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jina Red Tabara lina maneno mawili kutoka lugha mbili tofauti, Kifaransa na Kirundi. Red ni neno la kiufupi kutoka lugha ya Kifaransa na maana yake ni Resistance pour un Etat de droit, yani wazalendo wanaopigania haki na sheria. Na neno Tabara latoka kwenye lugha ya Kirundi na maana yake ni msaada. Waasi hao walitoka Burundi mnamo mwaka wa 2015 baada ya kushindwa na jaribio la kupindua serikali ya Burundi ya rais wa zamani Bwana Pierre Nkurunziza. Baada ya jaribio hilo kutofaulu, waasi hao walikimbilia nchi jirani Rwanda. Rwanda iliwapokea na ikawapa mafunzo ya kikweli kweli. Kumbukeni ya kwamba waasi hao wengi wao walitokea kwenye jamii ya Watusi. Baada ya miaka miwili, Red Tabara walitoka Rwanda na kuelekea Kongo, shamba lisilokuwa na mwenye nalo. Walipofika Kongo, Kivu ya Kusini hasa, walijiunga na waasi wa Mai Mai. Waasi hao Mai Mai wanatoka kwenye kabila jirani na kabila la Wanyamulenge, Watusi wa Kikongomani. Na hapo hapo wakaanza njama za kuwafurutusha Wanyamulenge. Walipeleka ng'ombe za Wanyamulenge zaidi ya 500,000 na kuteketeza vijiji zaidi ya 300 vya Wanyamulenge, Watusi wa Kikongo wapatikanao Kivu ya Kusini. Swali: waasi wa Mai Mai wanadai kwamba Wanyamulenge sio wa Kongo na ni lazima waondoke Kongo waende Rwanda. Kwa nini wa Mai Mai wanachukia Wanyamulenge lakini wanafanya kazi na waasi wa Kitusi toka nchi jirani? Kwa nini Rwanda ina majeshi katika nchi ya Central African Republic lakini inashindwa kusaidia Wanyamulenge? Pia kwa nini Rwanda inawaunga mkono waasi wa Red Tabara? Msikilizaji, we waweza kujijibu mwenyewe, ila kwa upande wangu ni kwamba serikali ya Kigali inataka Wanyamulenge na Watusi wote wa Kongo wafukuzwe ili baadaye wapeleke kesi kwenye jamii ya Umoja wa Mataifa ili Rwanda iweze kuchukua hao Wanyamulenge pamoja na udongo walio kuwa nao Kongo. Mfano mzuri ni kwamba mnamo mwaka wa 1996 gavana wa Kivu ya Kusini Mheshimiwa Lwabanji aliwapa Wanyamulenge wiki mbili wawe wameondoka Kongo. Wakati huo huo, rais wa Rwanda Bwana Pasteur Bizimungu alitangaza ya kwamba wakifukuza Wanyamulenge basi lazima wafukuzwe na udongo wao wa Kongo. Pia hakuna faida yoyote jamani. Hapo unasikia unaweza ukajijipa jibu mwenyewe kipi kinachoendelea. Hakuna faida yoyote kwa jamii zinazoishi na Wanyamulenge, maana mkoa wa Kivu ya Kusini uko karibu sana na Rwanda na Burundi. Yani wao ni kama mbuzi inayomchekea fisi, maana mkoa huo huwezi kuwa na amani huku jamii fulani ikiwa imefurutushwa makwao, maana wako karibu sana na hizo nchi jirani ambazo ndo zinafunga njama, zinaandaa mpango yote ya kufurutusha Wanyamulenge makwao. Hiyo ndiyo mwisho wa taarifa za habari kutoka hapa Radio Maziwa Makuu.